Okay, hello, majina yangu naitwa Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Okay, stori yangu mimi mjini shule kidogo ina ugumu kidogo, lakini mimi nilitapeliwa na mtu ambaye ni wa karibu, rafiki yangu ambaye tumesoma naye, ni mdada. Yes, alikuwa ananifahamu sana, lakini nafikiri maisha na mpito tofauti tofauti vikamfanya abadilike, awe mtu ambaye anaweza kutapeli hata watu wa karibu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi alikuwa ameanzisha biashara ya kwenda Uturuki, anaenda kuchukua nguo kule, analeta huku. Sasa kwa sababu mimi napenda
Anazitoa Uturuki anaingiza Tanzania.
Yes, anazitoa Uturuki, anazileta hapa Tanzania, anasambaza kwa watu. Yes, kwa hiyo mwanzoni alifanya tu vizuri, alileta baadhi ya mizigo na alisambaza kwenye maduka kadhaa. Hata yeye pia alikuwa amefungua biashara, lakini kumbe plani yake ilikuwa ni kutapeli kwa ukubwa ambavyo sisi hatufikirii. Yes, ilivyokuwa yeye alifungua biashara pale Usalama, alifungua hiyo duka la nguo la vitu tofauti, nguo za watoto, alikuwa analeta nguo za watoto, analeta nguo za wakubwa, viatu, pochi na kila kitu. Sasa kwa sababu mimi ni designer alafu pia ni mwimbaji, kuna vitu natakiwa kuwa navyo kama brandi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitamani sana mimi navovaa, wakitamani the way wakiangalia video zangu, wanatamani vile vitu.
Wawe kama wewe.
Wawe kama mimi.
Picha linaanzia hapo, eh?
Yes, kwa hiyo nikaona kwa nini nisitumie hii fursa. Nikinunua nguo kwa sababu napenda sana kuvaa nguo kutoka Uturuki. Ya, ni nguo ambazo Navaa, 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 China navaa.
Au uvai nguo nchi nyingine tofauti na Uturuki? China.
China navaa, navaa, yeah, navaa, lakini favorite ni Uturuki. Yes. Kwa hiyo yule dada ni rafiki yangu ninamfahamu. Kwa hiyo tukaanza kuzungumza. Nikamwambia bwana, mimi nimependa hivi vitu ulivyoleta, kwa sababu alinialika kwenye duka lake, akaniambia njoo uone. Najua tu kuna vitu utavipenda. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale nikaona wow, kuna miwani, kuna pochi, kuna viatu, kuna nguo nzuri zenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikapenda, nikasema na mimi kwa sababu nina ofisi yangu, lakini mimi ofisi yangu ni ya kudesign na kushona. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisichanganye?
Wewe ni mshonaji?
Sishoni nguo, lakini na design kuna watu wanashona.
Design.
Ya, kwa hiyo nikaona okay, wacha nijaribu hiyo.
Ukaenda.
Sasa yeye akaanza kunionyesha kwa sababu ni rafiki yangu, akaniambia oh, kuna mama fulani yani ametapeli mpaka watu wakubwa ni hatuwezi kuwasema kwa sababu ni watu viongozi.
Tusiwataje. Siri yetu mimi na wewe.
Yes. Kwa akaniambia kuna huyu kaniagiza hivi, ameweka milioni ni nyingi, pesa nyingi sana. Kaniagiza hiki, kaniagiza, na mimi si ndo kale ka budget ambapo jamani ndo
Kaela kako kama dafu.
ndo tunajaribu kujitafuta. Kwa hiyo nikaweka milioni zangu kadhaa pale, nikampa. Nikasema Milioni kadhaa.
Shilingi ngapi? Sisikitike jamani, milioni.
Yes.
Hebu tuhadisie.
Yes. Kwa hiyo nikampa, nikamwambia niletee hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yule dada akachukua, hakunitapeli peke yangu. Alitapeli wote ambao walimwagiza mzigo kipindi hicho. Kwa hiyo plani yake ilikuwa ni kuja kufungua duka, watu wamtrust, alafu mara ya kwanza alivyoenda akaleta tu vizuri kwa uaminifu. Ya pili sasa ndo akaamua okay, wacha niondoke na hizi hela. Lakini kingine tulifuatilia, kumbe hata ile kodi ilikuwa tu ni ya mwezi mmoja pale. Yaani alikuwa amesha target, ana target zake.
Alikuwa na target pale kwa muda fulani.
Kwa hiyo nilihuzunika sana kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, sikumtarajia kama jamani, mbona nilimshirikisha hata vitu vyangu vya ndani sana. Kwa hiyo alikuwa tu akiniangalia na kuniona mimi mjinga.
Kwa hiyo Irene umeingizwa mjini shule. Ulitoa kiasi gani cha pesa ambacho ulimkabidhi yeye?
Siwezi kutaja, lakini ni kuanzia milioni kadhaa hapo.
Mihela mingi. Milioni.
Kwa sababu ni tukiongelea duka la nguo kutoka Uturuki, nadhani kila mtu anaelewa.
Si mchezo. Hapa Tanzania tunaovaa nguo za Uturuki tupo wachache, mimi na wewe.
Ni wapo hapo.
Uturuki. Inaweza kwa Uturuki ya Chanika. Ehe. Kwa hiyo sasa uligunduaje pale kwamba yeye amekutapeli?
Okay, aliniambia atarudi baada ya siku 3 na akanipa mawasiliano. Kwa hiyo Ya simu.
Ya simu.
Siku ya kwanza tukawa tunawasiliana, kwanza ni alivyoondoka tu ule ukaribu ukapungua, kwa sababu ilikuwa asubuhi, mchana, jioni tunawasiliana, tunapigiana simu. Kwa hiyo nikasema mbona hii siku imekata, au kwa sababu ameenda nje, okay, wacha ningoje. Kwa hiyo usiku ukapita kimya, kesho yake kimya, hajasema hata amefika salama, imekuwaje, kimya kimya kimya. Kwa hiyo baada ya hapo wiki, sasa ndo ikabidi nimtafute mtu ambaye anaweza kuona mawasiliano.
Ukajua ndege imeanguka.
Akasema mbona huyu mtu hata hajasafiri kwenda Uturuki, yaani labda kama amekata tiketi ya kwenda sehemu nyingine, lakini Uturuki hapana.
Yuko around tu hapa hapa mjini.
Tukajaribu kukutana wale wote ambao, kwa sababu kuna watu walikuwa wananionyesha, nikajaribu kuwatafuta, tukakutana, akasema hata sisi Hata sisi tukaunda umoja
Kikundi kilichotapeliwa. Mkaunda umoja wenu waliotapeliwa Tanzania. Ehe. Hapo kwanza tucheke kidogo.
Unacheka kama mazuri, hujatapeliwa wewe.
Kama mazuri lakini nauma milioni.
Ukitapeliwa utanyosha.
Kiwanja Chanika milioni. Ehe.
Yes, kwa hiyo tukakaa pale tukaongea, wengine walikuwa wametapeliwa pesa nyingi zaidi yangu. Kwa hiyo niliumia sana, sikupenda kwa sababu ni mtu ambaye sikumdhania. Na nafikiri sijui ni maisha yamemchanganya ama ni nini kimemfanya amekuwa vile, lakini kifupi tulitapeliwa.
Tulitapeliwa.
Yeah.
Saizi anakusikiliza, unamtumia ujumbe gani? Maana saizi anasikiza Sibuka na yupo makini anakusikiliza, unamtumia ujumbe gani?
Sijui kama okay. Mimi namwambia Mungu apendezwi na hiyo njia, ajaribu kutafuta amani na kile ambacho alikiharibu.
Unawashauri nini wale ambao wanakuta tu maduka mitandaoni online, alafu wanaingia wanaagizia nguo kumbe fake, zile maduka fake? Unawashauri nini watu kama hao?
Kwanza mi nimetoa mfano wa mtu karibu yangu zaidi, wa kwangu, yani ni rafiki yangu nimesoma naye.
Wa kwako.
Sasa itakuwa hiyo kwenye online, kwenye duka mtu umfahamu. Dunia imebadilika sana, Mungu atusaidie, lakini watu inabidi wawe makini sana. Wawe makini kwa sababu unaweza ukaamini huyu mtu yuko ana hofu ya Mungu, lakini kumbe hana hofu ya Mungu, labda ameshaumizwa sana na yeye ikawa roho yake ikawa imekuwa ya roho mbaya sana. Kwa hiyo tusiwaamini watu, tuwe makini na kile tunachokifanya, lakini pia ni kumtanguliza Mungu katika kile ambacho unajaribu kuanzisha. Sisemi sisi tuliotapeliwa hatukumtanguliza Mungu, lakini huenda Mungu alikuwa anatufundisha kwa ajili ya kuepuka makubwa zaidi ambayo labda yangetuijia kwa baadaye na kutuharibia zaidi.
Nguo kutoka Uturuki zimetapeli Irene Robert, mtumishi wa Mungu. Watu watapeli watumishi wa Mungu.
Yeah, Mungu amhurumie na ampe kutubu, kujua kwamba alichokifanya sio kizuri.
Amhurumie. Mjini?
Neema ya Mungu shule.
Mjini? Shamba kupiga jembe tu, shamba kilimo. Asante sana kwa muda wako Irene Robert. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante.